Jina ni Ezra Kopo mzwa Mageme. Alafu weye?
Mie njo Leti tena Lumiere.
Ni jina mzuri sana, inapendeza na wewe pia unapendeza.
Merci.
Okay, isitoshe basi, hivi unaishi fasi gani?
Hapa tu kwa tena.
Unaishi tu hapa hapa kwa Tune? Sawa, na mie kupale ni Nyawera. Nyawera, ndio.
Ambo?
Na mimi nakuonaka mu auditoire yetu, vraiment unanipendezeaka sana.
Merci.
Très bien. Na nilikuwa napenda tuikale na weye tuongee kirefu sana zaidi ya leo.
Sai sina wakati. Umwa tengisi.
Leo hapana.
Ah ah. Sai niko perdu.
Basi unaweza ni accorder numero yako?
Hakuna hata problème.
Hakuna problem.
Ndio.
Merci. Okay, merci. Tunaweza ongozana basi?
Hapana. Mie minafika nishakaribia tu.
Shakaribia.
Je.
Hata na mimi ndakunja pale tu.
Hakuna hata problème.
Sawa.
Karibu sana wandugu wenzangu, tufike hapa Kuyosi Gas. Kuyosi Gas kuko vitu vya bien sana, inatufasilita hata kupiga mbio mbio, mbo naona vule masosisosi kufanya mbio mbio, hata kuba mama juu papa bakule souple souple. Vraiment karibu sana Yusi Gas number one.
Bonjour mon enfant, ça va? Mwana na nga azongi na kalasi. Mwana na nga. Mwana na nga, boni?
Mama.
Oza malamu?
Oui.
Ai bebe, unakaza?
Oui, mama. Sikaza hata.
Kana niko naniita sai. Comment expliquer mtu anaweza niita hivi sai? Hapana. Haiko wakati ya kuniita hii.
Mama, mimi nakwenda sinzia nilikuwa jisikia mbaya sana.
Hmm? Sheri wangu, hapana kushinda. Yo mtoto wangu ulishinda bien.
Shinda bien.
Yo.
Mimi nilikuwa jisikia mbaya nitafika kwanza lala.
Ubana nini tena mama?
Nilikuwa sikia kichwa kwa niluma sana.
Kichwa.
Ndio mama.
Mtoto wangu twende kwa hospitali.
Hapana hata mama, ndajisikia tu bien sana nalala.
Hapana, ifo twende kwa hospitali.
Il faut kwa nipumzike mama.
Yo bebe wangu.
Mm.
Kama unasikia mbaya. Sawa basi, nasikia. Hapana. Mtoto wangu anarudia iko hivi. Aitu. Mungu nisaidie, mtoto mwamwe niko naye baba, wewe ndio Mungu nisaidie, unipiganie. Basi. Bandugu, hii apele nazo zenye hii mapele biko ai. Pardon. Mtoto wangu anarudia mubasi ta décrocher.
Habari?
Mzuri.
Salama. Ewa, uko naenda wapi wa?
Ni sala. Niko shia tu hapa mbele bananituma.
Unaishia pale mbele wanakutuma. Mbo. Ai, naweza itakuwa mubaya kukuongelesha kidogo.
Bo, niko mbio sana lakini ongea tu kwanza nikusikia hata kwa nini.
Ha? Okay. Kwa penda ni kwambie hivi.
Hivi nakuona najisikia nakupenda sana. Hivi najisikia nakupenda. Chikaze na unipende.
Wewe tu baba mzima na mandevu yako unanisimamisha tu, niangalie kwa mzuri. Unanisimamisha tu juu niambie ile maovyo.
Maki ni maisha ninakwambia. Unajua kama kwa watu walipewaka neema lakini wakaikataa. Hapa mimi ukinipenda ndakufanya hautatembea tena chini kwa udongo. Nasikia? Hautatembelea tena udongo.
Unapata vya kunitisha navyo, unanitisha na gari na mandevu na nini?
Wewe angalia kwanza, unaona hii? Hii ilinunuliwa na pesa mingi sana. Na ukikuwa na hii itakusaidia wewe hautatembea tena kwa udongo.
Ndevu zako hazinishitule. Tuko mimi na gari yako hii haiwezi nishitula. Tunasikiana vile. Papa, iko ya kwanza na ya mwisho unaona hii sura unaisimamisha, siko sababu bale bafie wengine wenye unakutaka tu bizarrement unasimamisha. Papa.
Ema, dadangu unajipotezea neema. Unajipotezea neema.
Okay, acha nipoteze ile neema ndaipata kwa mtu mwingine mwananifaa.
Toka sasa pale uende. Aka mwili.
Karibu. Pole kwa na njia.
Njia zenu za mbaya vraiment.
Ah, sikuwa hata kama utafika hapa.
Mimi nachoka sana.
Na pole kwa na njia. Mais en fait tusiende haraka. Mimi nakuita tu hapa juu ya kazi moja. Na ile kazi donc ni ya maana sana kwangu mimi. Vraiment ukiweza ile utakuwa unanisaidia sana.
Bon. Unaweza niambia kazi gani ile?
Kazi wewe ni siona kama vile toka natumika mu kampuni moja. Vya shadai. Bakapenda banikula ile nini? Ile mali yote ya kampuni. Nikasikia vraiment aweningi. Na nikalomba tu nitafute mtu matezi nisaidia mwa ile kazi.
Kwa ile kazi usiogopi. Vraiment, mimi najiaminia kwanza kwa ile.
Aha. Na ndio maana nilikuita hapa. Nilikuwa najua kama wewe utanisaidia kupata ile mambo.
Bon. Siwezi kusaidia tu vile mubure tu hivi.
Afe.
Parce que na uko mtu, na uko na akili, na uko na zamiri.
Siwezi kutia pabure kameme, sio kuna najua. Na iko njoo kazi ya kwanza wanifanyizia. Kazi ni hii. Mimi niko besoin ile kampuni irudie kwa mkono yangu. Na wewe ndakutuma sakisi madam. Donc utacheza mule sakisi bibi yangu mimi. Utafika mule mkampuni unakosa mwenenda lomba kazi. J'ai l'espoir que kazi utapata yo. Mais kisha après kupata yako kazi, ndio sana tafuta kitu ya détourner sasa kampuni yote. Vraiment mimi hapa roho iko niluma sana.
Bon, kuhusu kwanza hilo usijali. Sema mimi nachoka sana, natoka mbali. Before nionyesha kwa nini napashwa lala na gisi ndanao.
Shamba yako iko pale.
Okay. Merci.
Karibu sana.
Bonjour tout le monde. Mtaniexcuser kwa retard kidogo, il y a quelque chose qui m'a pris à l'extérieur. Merci kwa arrivée yenu. Na mimi naona mlikuwa très ponctuel. Bienvenue madame. Alors, kama mnajua MBJ ni entreprise yenye inapunguza chômage kwa jeune na ilikuwa fondée il y a déjà 2 ans passés. Hapa tulikuwa na tatizo kidogo concernant ba fonctionnaire ya détournement ya makuta kufanya ya kwanza tukuyua ilipita namna gani, na ikalomba kutakuwa batu wamoya be balikuwa virés na wengine bakuwa engagé. Félicitations monsieur Israël Isra. Niliverifie document zako nikaona zina correspondre ku critère za kukuwa comptable wa hii kampuni. Donc tangia sasa wenjo comptable wa NBJ. Tuko en partenariat na entreprise ya Ihusi Gaz na orphelinat ya Bwindi. En cas de communication Bwindi unapashwa ita Jérémy. En cas de communication ku Ihusi Gaz unapashwa contacter gérant Grace. Alain hauko tena ku réception, dès aujourd'hui uko superviseur adjoint. Leti aussi félicitations, niliverifie document yako. Wewe unaprendre place ya Alain, unakuwa kwa réception.
Kamata
Yeye ni yenjo iko chargé na logistique, kila kitu ya kutoka ya kutumika nje, gari kutoka, kila kitu yote inaelekea mamobile, yenjo iko chargé. Ezra njo mtu mwenye nilikwambia kama taengage concernant remplacer Moses na Leti, ndio watu wawili wetu na embauché. Unaweza wapatia mitindo concernant modalité zingine.
Okay. Bienvenue encore.
Merci.
Et courage. Tutumike pamoja. Kazi ya kwake ya mtu mmoja. Ni ya shibote juu moja ni nguvu. Kitu mwanda waambia mkazi inaombaka kwanza ukuwe na bidii ya kazi. Juu kila kitu kikitatoka mweye donge kinapasha fanikiwa juu kwanza ulikipenda, pili unajipatia ile bidii ya kukitumika. Kipendake mtu mzaifu, ujisikie siku tulipenda njo unakia mkazi, ere unajisikia njo unakia mkazi, wakati utapenda njo unatoka madesordre mkazi, swate uko na kope uko pine, unapenda biendelee mkazi, bile hapa haviwezi wezekana. Donc ukianza kazi unakia na objectif, na ile objectif ni wewe peke ndio unaijua. Juu mimi niko natumika juu yangu mpeke, naona kia tumika juu yako wewe peke, donc unajua ke kilikuleta. Ukijisahabu mkazi parfois haikuwake bien, unaweza kia jiregrete nyuma, unasema si je savais, pourtant wakati yote ilikuwa yako. Mais quand même, merci et bienvenue encore. Ninawakaribisha tutumike pamoja. Okay.
Ok, je vous souhaite le bienvenu et bon travail à tout le monde.
Merci.
Bon, mimi naingia kwanza mbureau yangu.
Ok. Moi aussi, je vais sortir. Kuko document moi ndakamata quelque part et puis je reviens.
Ok. Ok, bon travail.
Ok, pendant les.
Uko natumika?
Ndio.
Ushamalizia zile document?
Oui.
Ok, je peux voir. Peut-être ulitajikaza, mais courage, lakini uko na udhaifu mkazi. Je ne sais pas pourquoi unaweza kuwa natumika na négligence hivi. Unajua kama kazi masiku kupata kazi haiko kitu yenye iko facile sana. Ndio maana bo mais félicitations.
Ok, merci.
Félicitations, unatumika bien malgré uko na kale ka négligence parce que uko natumika na udhaifu sana. Haiko bien. Mais quand même c'est bon.
Ok, merci.
Ok. Bon, 12 heures tutatwala pause kidogo kwa vitu vinaingia. Nitaambia wengine wa travailleur juu tujue vya kufanya.
Ndio, mère boss.
Okay.
Merci beaucoup.
Oui, entre. Ah, Letty, ça va?
Ça va bien?
Bienvenue.
Merci.
Prenez place. Allez.
Bien.
Njia ilikuwa bien.
Un peu.
Un peu. Kama alikudéranger. Ok. Mon bureau yako kazi inaendeka bien.
Trop bien.
Tu es devenue plus belle qu'avant.
Merci.
Comment va la maman?
Très bien.
J'aimerais la voir un jour aussi.
Oui, monsieur.
Utanionyesha kai?
Siku napenda.
Wow, c'est ça ce que j'ai voulu. Ok. Letty,
Asante.
na uko na maswali mingi juu ya nini nilikuita.
Kameme, najua nilikuwa najiuliza.
Mimi najua haikuwa bien. Unaona hali yetu tunaisha mu bureau. Sawa? Sio kasa mimi naingia kwa bureau yako macho yangu haikwambia kitu.
Ah, siwazi vya mingi sana.
Au fait, tu es une belle femme. Siwe nianza mais ça me fait manquer le sommeil. Chaque fois nikifika hata bureau yako kwa sababu nasawaka na wewe nikia fanya tu niko ya kuangalia. Heureusement que ulikubali invitation yangu leo. Quel que soit je suis ton patron, mais je préfère quelque chose chez vous. Et la chose que je veux, je suis prêt à rendre ta vie un miracle du monde. Si une fois tu m'accordes la chance de vivre dans ton royaume d'amour.
Merci beaucoup nasikia wanaongea. Mais siko capable.
Je ne manque rien. J'ai de l'argent, j'ai une maison, des voitures, tout. Il me reste seulement avoir une bonne femme. Mina Fando. Je ne suis pas Iba tunaweza ikatala.
Siko capable.
C'est Oh, Lumière. Ça, c'est exceptionnel. C'est une chance que bosse yako akufurahia na akupenda. Donc mimi nakuchoisir ni fait continuité ya maisha yangu na wewe sana.
Hata vile mimi nishakwambia siko capable. Bakisikia we bosi na mfanyakazi mko apendana ni vya mbaya sana.
Ça n'est pas la première fois quand même. Et d'ailleurs, c'est une chose à louer. Siku una itia kwanza maide uone ile siku yenye tunaweza lunga ndoa na wewe. Siku unaona watu wanapashwa kwa ile ni watu ya banu wa kujiheshimia. Sont des personnes quand même unamwona unasema ndio. Sont des connaissances.
Vile vyote havina maana. Haiko mie peke tu njo niko tumika mu kampuni. Bengine bafie biko.
Leti haiko wewe peke, mais wewe peke ndio mimi napenda.
Samie siko capable ya kupendana na wewe.
Raison ni nini?
Juu utayua tu yengine siku yengine. Mais mie siko capable ya kupendana na wewe. Siko hata capable. Mais merci kwanza hivi ninayua kwako ni bien na natafuta enda.
Leti, comprends que mon cœur souffre à cause de toi. Même si ni kwa kula, sikuwa jisikia mimi nakula na appétit. Njoo kuwaza tu. Donc si tu me donnes pas cette chance, tu vas me rendre malade. Merci ou répondre à l'invitation. Mais pensez-y s'il vous plaît. Au moins tu vas prendre le temps d'étudier sur ça.
Sina hata wakati ya kujifunza vile vyote na sina wakati tena ya ku.
Mais souviens-toi que je suis ton patron.
Bien sûr mimi nayua vile. Njo maana sisipendana na boss yangu wa kazi.
Ok.
Merci, mina kuacha kwanza mimi naenda kwa mama yangu.
Leti, merci. Ushamaliza tu ile rapport.
Ndiyo.
Il y a quelque chose que j'allais te dire, mais ça va prendre du temps. Jana niliongea na Bwindi, nikasema ke contrat yabo taisinye lundi. Kwa napenda tuisinye samedi, mais niliona ke itakuwa bien tuisinye lundi. Parce que une semaine yote hakutakuwa disponibilité. Donc si je te demande quelque chose, Ezra, entre l'argent et l'amour, unaweza conserver nini ya zaidi?
L'argent et l'amour. Pourquoi la question?
Parce que souvent il y a les jeunes hayapata makuta kingali natafutisha huku huku, mais il se donne seulement anajilivre kwa mwanamke jusqu'à ce anabakia tu masikini. Alors je t'ai demandé aussi est-ce que na uko parmi wale watu wenye wanaconserver sana mapenzi plus que kazi au makuta?
Non, superviseur. L'amour est plus fort que les méthodes divines.
Ezra, il faut mettre une chose dans la tête. Je t'ai vu passer avec Leti. Nyi wawili mko watumishi yangu hapa. Sitaki mapenzi we naye. Na kitu kimoja nakwambia. Prends la distance avec Leti pour ta sécurité et la sécurité de ton travail. Si tu n'as pas compris, quand tu seras à l'abri de ce bureau, tu comprendras.
Presse?
Haiko sana.
Unaweza nipatia quelques minutes tuongee?
Hakuna hata shida.
Okay. Sasa kuko vitu vyenye niko napenda nikuulize paske niko na difficulté ya kuvicomprendre. Nilisikia kama kuko mtu mwenye mko napendana naye mkazi. Ni kweli?
Ni kweli.
Okay. Na ni mtu gani mko napendana naye?
Mimi napendana na Esa.
Ezra. Mulianza pendana depuis munaanza kazi wala ni vitu vya kunyumba?
Ah, sisi tulianza pendana wala tungeki nasomea fasi moya. Tukamaliza tukapata kazi fasi moya. Njo vile na njo tukatumika.
Na njoo mnaendelesha mapenzi mpaka mkazi?
C'est normal.
No. Haiko normal. Haupashwe fanya kazi na mapenzi fasi moja.
Njo vile uliza.
Mimi nauliza juu haiwezekani, bali ni apprendre ke uko unapendana naye, mais sikukuwa siri. Omwe vile upe kuna nirasira ke ni kweli. Bo, ni kweli mais mapenzi na kazi wapi na wapi? Ha?
Mimi sikuelewi mzuri. Njo kuongelea nini?
Angalia, mimi niko bosi yako. Mimi ndio mimi nakupokeza makuta. Kitu mwenye mimi nasema kama unaona ni nguvu kuachana na Ezra mkazi, amua kimoya, soit uache kazi uendeleshe mapenzi kunyumba, wala uendeleshe mapenzi kule kule kunyumba na nisikuonake tena hapa. Siwezi autoriser désordre mkazi. Hii ni kampuni ya babangu. Donc ukianza vya mapenzi mkazi unataka niharibishie. Mimi ndio responsable wa familia yetu. Unasikia? Babangu aniachia hii kampuni ni gérer. Sasa wewe ukichanganya mapenzi na kazi utaniharibishia. Ili mimi nipenda nikwambie. Donc c'est à toi ya kujifunza sasa. Jifunze comment faire juu ya hii situation. Unasikia?